Tanzania inasifika sana kikanda na kimataifa kama nchi yenye utajiri mkubwa wa bioanuwai. Hilo halina utata. Tanzania imetenga takriban asilimia 40 ya ardhi yake kwa ajili ya uhifadhi wa mali asili na misitu na wanyamapori. Hiyo ni commitment kubwa. Na kutokana na sifa hizo, Tanzania ni mojawapo ya nchi tano duniani ambazo zilipendekezwa na kupewa fursa ya kutekeleza mradi huu wa Global Biodiversity Framework. Sasa nchi nyingine kama nilivyosema wakati tunatambulisha ni DRC, Congo, Tunisia, Papua New Guinea na Vietnam. Sasa nchi hizi zimechaguliwa kulingana na utajiri wa bioanuwai zilizopo. Yeah? Global Biodiversity Framework, yani ni framework ya kuendelea kutunza haya maliasili ambayo tunayo kwa namna kubwa zaidi. Na kwa hiyo zilichaguliwa kutokana na utajiri wa hizi nchi. Kongo huwezi, Kongo ni ile nayo ni kitu kingine kabisa kwa bioanuwai. Na huko Papua New Guinea huko na kwenyewe kumejaa misitu. Na huko nilikuwa Vietnam mwezi Juni mwaka huu. Wamefanya maendeleo makubwa. Mimi na hamu sana na sisi tufikie huko.